Karibu tuingie uwanjani. Nakuru All Stars na Gor Mahia watachuana kwenye nusu fainali ya kipute cha Sportpesa Supercup. Hii ni baada ya timu hizi mbili kushinda mechi zao za mchujo hii leo. Gor Mahia walipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Jang'ombe, huku Nakuru All Stars wakiduaza wenyeji Simba na kushinda kwa mabao 5-4 katika matuta ya penalti baada ya mechi yao kukamilika sare tasa katika muda wa kawaida.
Thika United, another team that loves to play it, and this time the delivery comes through. Guess who's there? Well, here we go.
And it's a handball.
Blackberry tries to pull it back. It hits the player's foot.
That's purely accidental.
Controlled, and as we were looking at that replay, Meddie Kagere slotted.
Mabingwa watetezi wa mashindano ya shule ya Copa Coca-Cola walijikwaa katika azma yao ya kutaka kutetea taji lao katika siku ya kwanza ya mashindano hayo yanayoandaliwa katika kaunti ya Mombasa. Timu za St Anthony na Wiyeta zilitoa alama moja pekee baada ya kutoka sare katika michuano yao. St Anthony ilitoka sare dhidi ya Kakamega High katika mchuano wao. Ahmed Swabri na Lucas Maina walikuwa nyota katika mchuano huo, huku Evans Odhiambo na Ezra Wafula wakionyesha mchezo mzuri kwa Kakamega.
Anaondosha kule, sitamuona bani Omar, piga nzito. Haya, piga nzito kule mbele kabisa huko, sasa kataa, anakuja kuingia na mgongoni, piga nzito kule mbele, ndio hivyo.
Turejelee taarifa kuhusiana na mchuano wa Sportpesa Supercup ambapo watu wengi waliokuwa wakifuatilia mechi hiyo ya Nakuru All Stars dhidi ya Simba walishangazwa na matokeo baada ya kukamilika kwa mechi hiyo, kwani wengi walikuwa wanapigia upatu Simba kutoa ushindi. Robinson Okenye alizungumza na baadhi ya mashabiki hao nchini Tanzania na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Siku ya pili ya mashindano haya ya kombe la Supercup bila shaka imekuwa na msisimuko wa aina yake. Timu mbili zimebwagwa nje, mbili zitashiriki kwenye nusu fainali. Nilipata fursa ya kuzungumza na mashabiki katika uwanja huu wa Uhuru na hivi ndivyo walivyosema.
Taka kama unavyoangalia, Gor Mahia ndio timu ya kwanza kwa leo kufunga bila kwenda kwenye matuta au penalty.
And Gor as players, they have fun. Like you can see, all these people have come from Kenya and we have come to support Gor Mahia. And there's no way out you can cross the border and go back empty-handed. So ukisema kwamba kuna vilabu ambao wanaongoza ligi, hiyo ni huku nyumbani, lakini sasa huku hatutambui hiyo kabisa.
Tayari timu nne zimefuzu nusu fainali ya kombe hili ambayo itaandaliwa siku ya Alhamis, na macho yote yatakuwa akiangazia timu hizi kuona je, nani atafuzu fainali. Robinson Okenye, KTN Michezo, nchini Tanzania.